Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walituletea injili ya kwanza, wamisioneri, walikuja kwa objectif mbili. Objectif yao ya kwanza haikukuwa kutuletea injili, ilikuwa kupora mali, kuchukua dhahabu ya watu weusi. Na alafu objectif ya pili wakasema tukishakamata franga zao na oro zao tuwaachie jina ya Yesu. Sasa wakatufunza injili mubaya, wakatuambia kuokoka ni kukataa vitu vya dunia. Kuokoka ni kukataa pesa. Atakayependa kurithi ufalme wa mbinguni akuwe masikini. Na wakatupatia mashairi ambayo zinaonesha heri masikini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Ijapokuwa masikini kuingia mbingu itakuwa vigumu kwa sababu ya manunguniko ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Nipe amina niongee na wewe. Masikini umoya alipata opportunity ya kuingia mbinguni kwa neema. Jina yake Lazaro, ndio maandiko na muita. Sasa anajikuta mbinguni pamoja na watakatifu. Tena ke maisha yake yote kudunia ilikuwa ya umaskini, manake na sadaka hakukuwa anatoa mkanisa. Ijapokuwa sadaka yenye tunatoaka hapa inatujengea nafasi kwenye tutakaa mbinguni kama tukipata neema ya kuingia. Sasa huyu ndugu akajikuta mbinguni, lakini hakukuwaka anatoa juu ya umaskini, alafu mbinguni akakosa kiti ya kuikalia. Maandiko nasema akaikala muubavu wa Ibrahimu baba yake. Manake kumtu mwingine njoo anakie kala kukifua yake. Kwa sababu ya umaskini ambao aliishi duniani. Alipata neema ya kuingia mbinguni, lakini kiti haikukuwa ya neema, ilikuwa ya pesa ya sadaka ambayo ilibidi atoe hapa kwa dunia. Bwana Yesu atusaidie. Sasa maandiko yanasema benye balikuwa mbinguni na benye balikuwa jehanamu balikuwa naonana, mfereji ndio ilikuwa na wasepare. Matajiri mwingine akakufa, lakini hakukuwaka anatumikia Mungu, akaenda mara moja jehanamu. Sasa mwenyeko jehanamu iko naona mwenyeko mbinguni. Huyu mwenyeko jehanamu tena alikuwa tajiri kule kudunia, anapiga macho anaona maskini Lazaro alikuwa anakula chini ya meza ya utajiri. Kama tajiri yuko anakula vyenye vinaanguka, ndio venye ule Lazaro alikuwa anakula juu ya kukosa pesa, hangeliweza kujiemelea peke yake. Ule tajiri akalalamika kutoka kuzimu, akalalamika mpaka venye viko mbinguni wakasikia. Akasema, Baba Ibrahimu, unisaidie, unitumie ule Lazaro. Maanake madharau haikumwacha kudunia, inamkuta mpaka mbinguni. Mtu mwenye hakuingia mbinguni anamfuatilisha madharau mpaka mkifua ya Ibrahimu. Aseme unisaidie, unitumie ule Lazaro, ule masikini arudie tena kudunia. Aniambilie bandugu yangu batubu basikie nabo huku jehanamu. Sema Mungu nipe utajiri, na ukinibariki nitakutumikia, sitakuacha. Huko mtu mwingine mwenye umaskini ndio nafaka anatafuta Mungu, lakini Mungu akimpa na wewe unakimbia. Sasa Mungu anasondaka moyo, maandiko nasema anachunguza mioyo na viuno. Akiangalia mwakili yako unajiambia tu siku ndapata sitaonekana, milango ya pesa na ya utajiri haiwezi kufunguka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuwa unamwambia Mungu, na mtu mwingine akasema usinipe mingi nisikusahau, na usinipe kidogo nisikusahau pia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake pale ni equilibre. Inawezekana kuingia mbinguni na uko na pesa. Inawezekana kupata raha ya hapa kudunia na kwa mwisho upate raha ya milele mbinguni. Madharau ikakuta huyu ndugu mpaka kwa Mungu, paske balimjua kama hali yake yote ni umaskini. Huko fasi kwenye unaweza tafuta heshima na hawata kuheshimia, paske biko ndio na besoin ya franga yako iongee. Huko wa kwanza mwenu umesaa renyewe hawakuitake juu wanajua akili ya kuongea uko nayo. Ukianza panga mipango watasema kabisa hii ni mipango. Mimi sasa nakwambia tupatie pesa tufanikishe sasa ile mipango. Zero. Urenio ya pili watakuita. Hauitwe ndugu yangu. Ndio utaanza jiuliza kama wewe ndio ushakuwa kade wala fisi eneo. Lakini renio ikifanyika wanaangalia kwanza ule mwenye hata hakuongea mingi atatosha franga anapana. Kumbe Mungu akubariki asubuhi ya leo, ili roho ya manunguniko isikukoseshe mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa kudunia kuko vitu ya mingi ya mzuri, na wasikudanganye, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ni masifa. Mungu anapendaka bamutape, Mungu anapendaka kwe kutope kila siku. Sasa alituumba vile vile. Hapa kudunia kila mtu anapendaka avae vizuri, kila mtu anapendaka apendeze. Mtu wa mubaya ukimwambia uko wa mia, atakwambia tu merci. Malgré mubaya yake mimi angelipendaka akuwe naye wa mzuri. Manake kila mtu anatafutaka akuwe pale kwenye kila mtu akimwangalia anasema huyu amefanyikiwa. Sasa ile vitu yote kama Mungu haviweke mbele yako, maanguko pia itaingia. Kama ungelitafuta pesa na pesa inakataa kujionesha kwako, hewa ya manunguniko itaingia. Lakini nitaomba Mungu wa CPD afungue milango yako, kazi zako zifanyikiwe, source yako ya pesa Mungu aizidishe tena. Pale kwenye unagusaka saa ya kutafuta, Mungu apaongeze. Ambia jirani yako utajiri. Mungu atakupatia utajiri asubuhi ya leo. Sasa utajiri haiki yake kwa kufunga. Tunaweza kalo asubuhi mpaka magharibi tuko tunaomba Roho Mtakatifu anashuka, lakini franga haitashuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilitafuta kanisa unielewe pale. Franga, utajiri haiki yake kwa kukesha, unafanya maombi ya 7 jours. Unaweza omba 24 na 40 jours na Mungu hatashusha pesa kutoka mbinguni. Lakini kama ukiomba unamwambia Mungu unitangulie, kisha unaenda tafuta pale njoo unapata. Lakini probleme tunaanzaka zarau ile mwanzo yetu mdogo, ile mutae yako ya $20 huko unaineglige, japokuwa Mungu anaweza kuipitia hapo na kukuzidisha. Na kesho wala kesho yake na wewe jina yako inajulikana mwa hivi. Lakini probleme uko na neglige ile faible commencement. Mungu aliuliza Musa, unaniambia nifungule njia mubahari, naifungula, lakini nini yenye uko nayo pale yenye ndapitia hapo? Jiulize kama Musa angelikosa fimbo, sijue Mungu angelitumikisha ingine nini. Ile kidogo yenye uko nayo Mungu ana uwezo ya kuimultiplier. Kama akiona courage yako na maombi yako, namwambia Mungu, hii njoo yenye niko nayo, mimi napenda nianze nayo, na kwa mwisho Mungu atafungua milango ya utajiri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naambiaga basi serviteur hapa hivi, kama ibada inaisha, hapana kuikala mko mnaningoya ngoya. Paske muko ba travailler, mnafanya makazi. Kanisa yenye watu wanapendaka waombe kila siku na mamipango ya kila siku maombi ya asubuhi mpaka magharibi. Ujue ni hewa za umaskini ziko zinatafuta watu. Kanisa inalombaka equilibre. Unaomba kidogo, unaenda tafuta. Mungu mwenye uliomba anafungula milango ya opportunity. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kama ibada inaisha, ukikuta watu basi nafanya umarenio wa kuongea ongea, ujue bale habana kazi. Huko mwenye anakuwa yuko muibada yuko naangalia anasema never juste prophète angelikata niende sasa kule vile kutafuta. Na wakati unaenda tafuta, Mungu anakubariki. Kesho unakuja na NGZM, kanisa inafaidia, nyumba yako inafaidia, na Mungu anasema huyu mtu acha aendelee kupata utajiri kwa sababu kupitia yeye hata nyumba yangu hata kanisa yangu nawe iko napata benefits. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie amina niongee na wewe. Sasa ukisikia Mkristo yuko nasema aseme mie sipendake pesa kwa sababu pesa ilimuua Masia, akingaliki na sheria. Lakini kuna nafasi maombi haiongee, kuna nafasi upako haiongee. Nikisimamisha taksi pale vile, mimi naambia shofere repo po po po, Mungu anasema unibebe, atanichimba na uprofete yangu na ndazaraulika. Lakini kama ukitosha bia ya $5 unamwambia nibebe ku panorama, hata discuter. Huko fasi kwenye maombi itatumika, nafasi nyingine itabidi uguse mfuko upane pesa. Kumbe Mungu akufungulie milango ya baraka. Ukifika fasi kwenye inabidi kutoa pesa, usiwazewaze sana, ujikute ile franga iko deja. Lakini probleme ni kwenye franga ingeliingia, tunapenda tutie maombi, vitu haitafanyikiwa. Mtu anakia kwako ku reception aseno mimi nilala njala kwangu, kisha unamwambia piga magoti nikuombee. Ile mikono unamtilia itamaliza njala. Kumbe ungelitosha tu bia ya 10,000 francs unampatia, hitaji yake ingelijibiliwa.
Maanake angeenda niko nashangilia na angelisema mimi naona Mungu macho kwa macho. Lakini sio ukiangalia nawe mwenye angelimsaidia kao. Kipofu ataongoza mwenzake kipofu. Nyie wote ni mshimu. Mungu akufungulie mlango wa utajiri asubuhi ya leo. Mungu akufungulie mlango wa utajiri.
Amen.
Ni vizuri kukuwa unaokoka na uko pia na pesa. Inaleta heshima hata kwa Mungu. Kuna kwa saa yenye Wakristo wakiangalia maisha yako wanajiuliza Mungu wa huyu iko wapi? Kule kwenye anaombeaka Mungu wa pale iko wapi? Kama ni kweli Mungu anakuwaka, si amtendee kwanza yeye. Lakini mimi napenda mwa hii semene kama ukitoka hapa, mtu akikia kuangalia apate msaada kwako. Mtu akikia kutafutia kwa refuge, umupe pesa. Mungu afungue milango yako yote ya pesa. Mungu afungue milango yako yote ya pesa. Kuanzia sasa kila activity utaanza fanya, Mungu afungue porte zote, uanze kuwa mtu wa multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati umaskini unadharaulishaka Mungu. Mtu anakia anakimbilia kwako mkartia, anadhania ataponea kwako, jua anajua unaombaka hawezi kosa franga. Anakuta uko zero kao. Alafu anajiambia kumbe mie mpagani na yeye Mkristo tuko tu sawa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wakati anakuya unampa pesa na unamwambia hii pesa ukitafuta kunirudishia au siku ya tatu unikute pale kwa kanisa yetu ku CPT a partir ya masete, na anakuya kwa sababu ulishampa pesa. Pesa ina nguvu ya kumdeplace kumtosha kwake na unamleta hapa mkanisa. Sana ikala pale anasikia neno anaokoka. Nini inaleta ile wokovu? Nipe amina niongee na watu.
Amen.